Dada mama Munai, mke wa mtu of course, asema kwamba yeye ana shida na mume wake.
Yes. Yes.
Mume wake ni he's a good husband, wanapendana sana, anaprovidea familia, yani he's an ideal perfect good man, caring, kila kitu kizuri, hamna issue.
Yes. Caring. Yes.
Lakini huwa ana shida moja, huwa ni kikojozi, yani kila siku baada ya usiku lazima waanike
Anakojoa.
waanike matandiko nje.
Lakini kama mtu tena ako na pesa. Huyu kweli ni pipi wapi huyu?
Nitaanguka leo.
Huyu ni pipi wapi tena anampata bwana ako na pesa, bwana mzuri, kukojoa tu.
Endelea. Endelea. Endelea, endelea endelea na narrative yako ya pesa.
Eh? Na akipata wewe haja kubwa.
Mtu ako na pesa.
Tena nakwambia kuna ule tata anaweza leta haja kubwa, lakini tena bora ako na pesa hata watu waache mchezo huu tena. Kukojoa tu.
In fact, awache ujinga.
Acha ujinga. Kukojoa tu tena peke yake.
Anasema kwamba yani tangu alikutana yani huwa kila siku kuanika matandiko, matandiko, matandiko.
Ah, huyo ujaribu kumwacha, huyo ni bwana. Kupata kama huyo kuna watu wanamgoja huku nje. Naweza kujua tena kojoa. Ai. Mimi nacheza tena na watu huyu.
Kwani unajitetea?
Nimeona wangapi hata wanakunya kwa kitanda tena lakini mtu ako naye. Baba nani mimi nakwambia wanatukana mpaka kwa plot lakini bwana akienda job mwisho wa mwezi.
Uongo. Oh no.
Bibi ndiye ameendea vitu chini tena shopping amezibeba. Ai, kukojoa tu tena. Funga bwana yako pampers. Bwana chakula iko, pesa iko. Why?
Hey!
Usiwache mtu sababu ya kukojoa.
This is big, I tell you. Tupa juma kwa 210. Sasa funga bwana pampers.
Si ndio? Mabwana wako tena wewe uache wako sababu ya kukojoa tu.
Mfunge diapers.
Allah!
Tupe.
Allah!
Tupe ujumbe kwa 2210.